Assalamu alaikum my beautiful people, tunaendelea katika sehemu yetu ya pili. Sehemu ya kwanza nilionyesha mishono mizuri kabisa ambayo ni ya stara, na pia tukaweza kuona na mishono ya kihalat mizuri kabisa ya Kiislamu, na hapa tunaendelea katika sehemu yetu ya pili. Kwa hiyo kama ndo mara yako ya kwanza na unataka kuona sehemu yetu ya kwanza, unaweza ukarudi nyuma katika video yetu iliyopita ukaweza kujionea mishono mizuri ambayo nimeweza kuielezea kule. Hapa tunaendelea sehemu yetu ya pili na tunaendelea mishono yetu mizuri ya Kiislamu ambayo unaweza kuvaa katika wedding na ukapendeza sana. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tubonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Kwa majina naitwa Madam T, na pia napokea ushauri, napokea maoni. Unaweza ukaandika chochote kile kuhusu TZ Fashion, unataka tupunguze nini, tuboreshe kitu gani, tuweke namna gani ya kuweza kujua mishono mizuri. Lakini pia ndani ya TZ Fashion unaweza uka-comment kwa mshono ambao utakao kuwa umeupenda, unaweza uka-comment hapo chini kuniambia kwamba aina gani ya mshono wako unakuwa ni mzuri kabisa, ili nijue kabisa watu wangu mnataka vitu vya aina gani. Lakini kama mtakaa kimya, mimi napata changamoto, sijui mnataka mishono aina gani, mishono ambayo naweza kukawaletea na mkafurahi sana. Na hapa tunaendelea kuangalia sehemu yetu ya pili ya mishono ya wedding, lakini mishono hii ya wedding ni mishono ya stara, ni mizuri, muonekano wake, rangi zake zilivyokuwa zimetulia. Lakini pia tunapata nafasi ya kuweza kudiscuss mambo ya kuhusu fashion. Kwa hiyo baki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili tuweze kujionea mishono ambayo nimekuwa nimeiandaa na kuweza kudiscuss mishono hii, rangi zake, unavaa wapi. Na tunajua kabisa kwamba mishono hii ya heshima ya kistaarabu ya stara au mishono ya Kiislamu mara nyingi huwa inavaliwa katika sehemu za zile sehemu zilizotubu ili tu kupata muonekano mzuri. Na hapa nataka tuzungumzie swala zima la rangi, ambayo rangi ya kwanza ambayo tutakayokuwa tunaizungumzia ni rangi ya maroon. Sasa hivi maroon inakuja kwa kasi, vipenzi vyangu. Yaani maroon inakuja kwa moto mpaka basi. Yaani sasa hivi naweza nikasema kwamba maroon sasa hivi ni the best. Zilikuwa rangi nne zimetoka, lakini maroon sasa hivi the best. Maroon ni rangi moja nzuri sana ya kuvutia na inapendeza, na achilia mbali ya kupendeza rangi hiyo, pia ina muonekano mzuri. Ukiichanganyia rangi, ukiacha rangi yake kama ilivyo, zote zinakuwa very clear. Lakini TZ Fashion pia tunadili na mishono ya watoto. Tunakuwekeni hapa mishono ya watoto, lakini tunapata bahati ya kuweza kudiscuss mishono kwa pamoja au mishono kwa undani. Zile parts mbalimbali ambazo unajua kabisa hizi ni nzuri, basi tunakuwa tuna discuss hapa. Na nataka tuende tukadiscuss mishono hii kwa pamoja na tuweze kujua iko vipi. Tukianzia na mshono wetu wa kwanza, rangi ya white, muonekano wake, then tuna deal na mikono. Mikono yake imekaaje, au hiyo ya black. Kifua tuna deal na kifua pamoja na tumbo, then huku chini tuna baroza. Tukienda katika mishono mingine ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, tukiendelea na mshono huo hapo. Wow, mashallah jamani, huu mshono ni mzuri sana na wa kuvutia, yaani kihalat kweli, kihalat na umenoga jamani, au sio? Ukiendelea hapa tunaona hilo sio ni baibui, lakini ina muonekano mzuri wa kupendeza na juba lake kwa juu. Unakuwa mtu unavaa alafu unakuwa comfortable. Sio wote ambao wanapenda mibano. Kuna wengine ambao hawapendi mibano, kuna wengine ambao hawapendi kuvaa mishono ambayo inabana. Wanapenda tu kuvaa stara na wakupendeza mitandio. Kwa hiyo nawaletea moja kwa moja na mitandio. Kwa hiyo unapokuwa unavaa aina hii ya nguo, unajua kabisa kwamba nikivaa aina hii ya nguo basi nitaweza kuvaa na mtandio gani. Lakini pia kama utakuwa umepata shughuli nzuri ya kuweza kuvaa aina hizi za nguo, basi unaweza ukachagua hapo utavaa mshono gani ili uweze kuvutia na kupendeza, maana mishono yote ni mitamu, mishono yote ni mizuri ambayo nimeweza kukuletea hapa. Wewe tu cha kufanya Ni kuweza kuweka comment, ni kuweza kuweka like, lakini pia unaweza ukashare mshono ambao utakao kuwa umeupenda. Wewe tupia tu comment chako hapo, tupia tu kimoto chako hapo, niambie kwamba mshono huu umeupenda kwa namna gani. Na mishono yote ambayo nimekuwekea hapa siku ya leo ni sehemu ya pili ya mishono ya kwanza. Mishono ya kwanza ilikuwa ni ya Stara Fashion, lakini hii hapa ni ya wedding, lakini bado tuna deal katika vazi zima la stara. Kwa hiyo unaweza kufunga mtandio, unaweza ukavaa kilemba katika shughuli zile za Kiislamu au shughuli mwenyewe unataka tu kuvaa nguo ya Kiislamu, basi unaweza kuchagua rangi kama hizo ambazo nimekuwekea hapa. Na natumaini katika video hii utakuwa umeenjoy sana katika mishono ambayo tumekuwekea hapa. Nataka tu deal na huu mshono jamani. Hapa muonekano wake umekaaje? Muonekano wake ni mzuri. Mikono hiyo tunaita mikono ya tarumbeta, mikono mizuri. Na pia tukienda katika mishono mingine kama huu hapo tunauona jamani, ni mzuri muonekano wake. Yaani we kama hauja subscribe mpendo, unapita na mambo mengi sana. Subscribe sasa hivi ili uweze kujionea mishono hii mizuri ambayo hauwezi kuipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya TZ Fashion. Lakini pia utaweza kujifunza kuhusiana na vitambaa vizuri, vitambaa classic, vitambaa vinatoka na kupendwa, mishono ya watoto, yani kila kitu. TZ Fashion sisi hatuchagui wala hatubagui. Tunachokifanya ni kuwaekeeni tu mishono mizuri. Kama unataka mishono ya mabaibui, tunakuwekea hapa. We comment tu hapo, niambie unataka mishono gani ya harusi, tunaweka ili tu uweze kuenjoy katika mishono hii ambayo tunakuwekeeni hapa. Na mishono sisi tuna upload kila siku, mishono ya kisasa tunaiupload hapa kila siku, maana mishono ni very, yani ni ya moto sana, mizuri, hata ukiangalia jamani inatamanisha hata kuvaa. Na designing hizi zote ni mpya, vitambaa hivi ni vi quality, yani vitambaa ni vya kisasa kabisa ambavyo vimetoka. Kwa hiyo ile ambayo mishono ikitoka sisi tunaweka, hatujui kupoa wala hatujui kuboa, yani tunaweka ili mpendo wetu usiboeke kuweza kuona, yani uwe naangalia mishono ya kisasa, mishono mizuri, kwa sababu sisi tunachokifanya ni kuweka mishono mizuri. Kwa hiyo kama unatufuatilia inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu sisi kila siku tuna upload video za mishono ya kisasa. I hope katika video hii utakuwa umeenjoy sana, umefurahia mishono ambayo nimekuwekea hapa, mishono mizuri kabisa ya Kiislamu ya wedding. Natumaini utakuwa umeenjoy sana. So niandikie comment yako hapo, niambie umeipenda mishono hii kwa asilimia ngapi, na sina la ziada zaidi ya kuambia asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema. Bye, tukutane next.